Mimi Kasamalu, by the way, nilifanya interview mwaka huu nzuri kabisa na my brother Tambuu hapa, and this time pia nataka nifanye naye interview kwa sababu tumesikia vitu vingi na tumeona mambo mengi. Nataka nijibie maswali yangu hapa. Brother, ni aje?
Safi na kwaje?
Uko poa?
Mambo mazuri. Karibu sana Tambuu Motors.
Sasa mimi nishakaribia. Ikitokea mtu anakuita Issa tajiri lakini magari yake ni mali kauli, huyu mtu ni majnun ama yuko sawa?
Yaani rudia swali lako.
Mtu anasema Issa Tambuu hana gari, hana pesa, magari yake yote yale ni mali kauli, yani kwamba sio magari ambayo yeye ameyanunua.
Yeye kasema.
Amesema hivyo, na pengine mtu yupo kwenye interview kabisa amehojiwa na amezungumza hivyo na watu wengi wanaifuatilia. Mtu kama huyu Issa huwa anamjibu vipi?
Sasa kama kuna mtu unajua kila mtu ana uhuru wa kuzungumza eh? Na uhuru huo kitu kikubwa ni kwamba tusivunje sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usivunje mipaka ya dini zetu zinazotuongoza, lakini usivuke mipaka ambayo inaweza ikatoa utu wa mtu. Lakini kama mtu akisema Issa Tambuu magari sio yake, kuna ubaya gani? Kwani ndio inakuwa kweli sio yangu? Kwa hiyo so kitu kibaya mtu akizungumza, yeye ameamua azungumze kwa maono yake kweli. Yeah, umenielewa eh?
Okay. Sawa. Haikukati, pengine mtu anajaribu kuchafua brand yako.
No, mimi ni kati kwa sababu mwisho wa siku mteja anataka gari. Aje ofisini apate gari zuri anunue. Lakini ukiniambia sasa gari so Issa Tambuu ana magari, lakini ukija Tambuu Motors bahati nzuri unakutana na magari ya kila aina. Ya kila haya. Kwa hiyo unadhani mimi sidhani kama kutakuwa kuna shida yoyote. Na kuzungumza huwezi kusemwa vizuri. Mimi nawaambiaga siku zote hata kwenye dini sisi viongozi wetu, mfano Mtume Muhammad alikuwa anasema alikuwa anasoma vibaya, wengine walifikia mpaka wakampiga mawe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo huwezi kuwa umekubalika eti na kila mtu akukubali, haiwezekani. Kwa hiyo changamoto za kutokea za kutoa ambapo vitu watu huwezi kuwakosa. Yeah.
Okay, sawa. Wiki hii kidogo ilichangamka. Uliona ilivyokuwa imechangamka wiki hii, weekend hii ilikuwa imechangamka, na sababu kubwa ya kuchangamka ni wewe. Wafanyabiashara wengi wa magari walichangamka.
Alafu bahati nzuri wote ni ndugu zangu. Unajua tukifanya hizi industry ya biashara, biashara yote tunasema siku zote waga tunategemeana tu. Unaelewa? Wote wale ni washikaji zangu sana tu, ama magari mtaani Swai mwanangu kabisa hana shida yote. Kijana wangu hana shida na biashara. Kwa hiyo lakini mimi sijaona ubaya, sababu wao wanazungumzia wao wanavyofahamu. Na mimi nazungumzia vile mimi nafahamu. Sema bahati mbaya tu wao walitoka kwenye hoja. Hoja yangu ya msingi hawakuijibu, wao wakaenda vitu vingine.
Watu wanasema okay, endelea hapo kwa sema.
Mimi nilikuwa nasema, mimi niliweka mawazo, so mawazo, mimi ni Muislamu. Muislamu mimi unanitaka napoona kitu kibaya, napoona kitu kibaya inatakiwa nikikataze kwa aina nyingi. Kuna kukikataza kwa mkono wangu, yani nikikataza usifanye. Kuna kukataza kwa kuzungumza, bwana hicho unachokifanya hakifai, alafu nakukataza kwa kuchukia kwenye moyo. Yani unaona hichi kitu hakifai, lakini unabaki, lakini ukiungi mkono kwenye moyo wako. Hizo ni njia za kukataza, lakini mimi niliamua kutumia maneno kuwaelekeza kwamba ukiona, na bahati mbaya unajua sikumtaja mtu mimi, ni wenyewe ndio wameweza kujitaja. Mimi nimesema ukiona baadhi ya watu wanatoka katika jamii zetu afu wanahamasisha watu watoke katika kumwabudu Mungu na kuazimu na kuabudu mizimu, wakimaanisha kutaka fedha. Mimi nikwambia hapana. Sisi tupo tuna dini, dini zetu imetuelekeza namna gani nzuri ya kutafuta fedha. Kutafuta fedha, unafanya kazi kwa bidii, unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie riziki, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anakupatia riziki. Umeona eh? Lakini ukiona sasa mtu anatokeza hapa anasema mimi natumia sio kitu hichi napata fedha, yani anamwacha Mungu, hiyo inakuwa ni ushirikina. Ushirikina ni nini? Ushirikina ni kitu binadamu kufanya kitu kwa madili ya upate, alafu haumtegemei Mwenyezi Mungu. Yani humtegemei Mwenyezi Mungu, unadhani kuna mtu mwingine anaweza akakifanya kile kitu chake akafanikiwa badala ya Mwenyezi Mungu. Huo ndo maana ya ushirikina. Na bahati mbaya sasa wamekuwa na dhana ya kuwadhulumu watu. Umeelewa eh? Yani sikiliza, dhana za hao watu sasa wamekuwa ni kufanya kwa ajili ya kujipatia fedha.
Ukina hao watu.
Kwa hiyo ni kama njia ya udanganyifu, kumdanganya mtu fanya hichi utapata fedha. Kwa hiyo ni udanganyifu tu. Ndio maana mimi nawaambiaga siku zote watu tubaki katika kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu atatujalia, atatupatia. Lakini kuliko kuwadanganya watu, oh njoo ujiunge na hichi, afu mwisho wa siku unawachangisha fedha, inakuwa si sawa sawa. Yani katika kitu ambacho kinatakiwa kikemewe katika jamii. Na mimi siku zote nikiona mabaya siwezi kuacha yakapita sawa sawa, kwa sababu Nitakwenda kuulizwa ulikichunga ni kitu gani.
Kwa Mwenyezi Mungu. Vipi Tambuu?
Lazima niingie katika rekodi kwamba nilikikemea hichi na tukawaambia. Kwa hiyo Watanzania ninawasihi tufanye biashara zetu vizuri, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuamke usiku tumuombe Mwenyezi Mungu. Kuna muda Mwenyezi Mungu anawauliza waja wake, yupo anayeniomba nimpe? Muda huo watu wengi wanakuwa wamelala. Amka muda huo muombe Mwenyezi Mungu.
Walikuwa wanafanya hivyo?
Na mimi nisikiliza, hiyo ndo silaha yangu. Amka usiku muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi nijalie mafedha, nataka fedha. Mwambie ya Rabbi nijalie mafedha, ya Rabbi nijalie mafedha, Furushi wanasema Waarabu, nijalie mafedha, ya Rabbi nilinde na washiriki.
Fedha tele.
Yeye ndiyo maana. Kwa hiyo mwisho wa siku utafanikiwa na wapinzani wako wataishia kubakia tu kusema huyu bwana ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Nadhani hili limeeleweka sasa.
Sawa, lakini watu wengi walikuwa wanaelewa kwamba umemwattack Godlove Mwaikibete.
No, wewe uliona interview yangu?
Mwandishi aliuliza swali hilo kuhusu.
Uliona interview yangu?
Nilisikiliza.
Nilimtaja mtu?
Hukutaja jina, lakini swali lilikuwa direct kuhusu yeye.
Mimi nilimtaja mtu?
Wewe hukumtaja.
Sasa kama sikumtaja unasema mimi
Sasa lakini ulijibu kwa mantiki ya swali ambalo ulikuwa umeulizwa.
Umeniuliza swali, mimi nimekwambia ukiona baadhi, maana baadhi kuna watu wengine hawapo na wengine wamo. Nimekwambia ukiona baadhi ya watu wanatoka katika mitandao ya kijamii na kuwapotosha watu kwamba wafanye kitu na hichi na kumwacha Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho hakifai. Lakini bahati mbaya sasa wamekuja kunijibu mimi, wanasema fedha na huyo. Mimi sikizungumza mambo ya fedha, kwa sababu mimi naambiaga siku zote duniani hapa hakuna tajiri. Utajiri ni wa Allah, Sheikh. Hakuna mtu mwenye fedha. Ndio maana unaona hata hawa ndugu zetu wanakuwa na makampuni makubwa, wazazi wetu sisi. Wana makampuni makubwa, lakini kila siku mtu anatafuta namna gani ya create aendelee kampuni yake, auze tu kitata kipipi, maana ni kitu gani? Fedha hazitoshi. Kwa hiyo mimi naambia siku zote tajiri ni Allah tu, lakini utajiri mkubwa ni afya. Kama mtu una afya njema, Mwenyezi anakujalia, unamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haya mengine hata ni mapito tu ambao wanasema fulani ana hela, Isa ana hela. No, mimi sijasema sina. Kwanza sijawahi kusema mimi hata sehemu moja. Nitafutie interview nimesema eti mimi na hela. Wapi? Mimi ready nikawa na hela mimi. Kwa mimi sina hela, sijawahi kabisa.
Swai ambaye ni Magari Mtaani alikuwa anasema wewe humfikii hata robo Chief Goodlove Mwaikibete, na wewe ni mtu mzima. Godlove ni sasa mdogo wako wa mwisho, ambapo kiuhalisia anatakiwa kukuamkia asubuhi. Kaka Tambuu shikamoo, na hata makofi unaweza ukamtia.
Sasa mimi nimezungumza, mimi sikumtaja mtu.
Sasa tuzungumzie generally ya
Sasa mimi sikumtaja mtu, lakini kama yeye kaenda kunimesha mimi sawa, kama ameona mimi sina fedha, mimi kwa nini kumwaminishe, nimwaminishe mimi na fedha? Mimi kama yeye anaona mimi sina fedha, mimi sijawahi kusema na fedha. Kwa kama akasema mimi sina fedha, mimi sijawahi kusema. Mimi wa Tanzania mimi kuna siku niambia mimi nina hela. Mimi sina hela, mimi nafanya biashara ya magari, nafanya biashara ya nyumba, nafanya biashara ya furniture, lakini sijawahi kusema mimi bana nina hela, sijawahi kuzungumza katika media yoyote. Na wala mimi sijawahi kuwa na fedha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na riziki, naweza kula, naendesha familia yangu vizuri, lakini na jamii inayonizunguka pia vijana wenzangu tunagawana riziki tunayoipata, lakini sijawahi kusema mimi na fedha.
Kwa hiyo kwamba Tambuu yeye ana hela tu ya kumtoshea mwenyewe, lakini sio tajiri na wala hana fedha.
Mimi sijawahi kuwa tajiri. Na wala sijawahi kusema mimi tajiri. Kwa kama kuna mtu anasema kuna mtu fulani ni tajiri zaidi yangu mimi, ni sawa, mimi sijawahi kusema kabisa kabisa. Na wala mimi sina utajiri huo.
Kwa hiyo tuna clear, Tambuu hakumtaja mtu yoyote, Tambuu hakumtaja Chief Goodlove Mwaikibete.
Mimi wapi? Mimi nimemtaja nani? Sijataja jina la mtu, hakuna sehemu. Mimi nilisema, nilitoa maoni, nimesema kuna baadhi ya watu siku hizi kwenye mitandao ya kijamii, narudia hii mara ya nne, wanajitokeza, umeelewa, wanatupotosha jamii yetu. Wanasema tuache Mungu ambao ndio kisheria tulikuwa tunamwabudu, tunamuomba. Wanasema wao wanaabudu mizimu. Wanaenda mbali, wanafungua magrupu, wanawajoin watu, umeelewa? Baada ya kuwajoin watu wanawachangisha fedha, umeelewa? Kwa hiyo ukitaka kuangalia mara lengo lao ni nini? Ni kuwapotosha watu, lakini mwisho milengo ya mwisho wapate fedha. Kwa hiyo umeona kitu kikubwa.
Kuna mtu anataka anajiuliza, wewe umejuaje kwamba watu wanatapeliwa, wanachangishwa hela? Ulikuwemo kwenye hao magrupu?
Nisikilize, uovu unajulikana. Unajua uovu unatembea kwa kasi sana kuliko wema, ndio maisha yalivyokuwa. Kwa hiyo siku zote uovu unatembea kwa kasi kuliko wema. Yeah.
Wewe na Swai mna tofauti zozote?
Swaya, mimi sija, afu mimi si bahati, namshukuru Mungu. Mimi sijawahi kuwa na tofauti na mtu yeyote aisee. Labda wewe kama una tofauti na mimi. Lakini mimi kila mtu ni mwanangu. Alafu industry ya magari tuna na siku zote mimi nasemaga industry ya magari tunategemeana sana. Umeelewa? Mimi naweza nikawa na gari hili, magari mtaani hana, anakuja kuchukua kwangu. Lakini pia mimi naweza nikawa sina gari hili, lakini KFK Motors anakuwa na gari lile anakuja kuchukua kwangu. Hivyo hivyo kwa Tenga Motors, hivyo hivyo kwa nani kaka zetu siki na Tarehe, umeelewa? Kwa sababu tunaingiliana biashara ya magari. Ukisema mimi nafanya biashara ni huwezi kutosheleza kwamba mimi na magari yote. Lazima stock hiyo utakuwa hauna, unaenda kucheki kwa mwenzako. Kwa hiyo hatuna tofauti yote, lakini mimi sidhani na kama amezungumza tu kwa chuki, hapana. Amezungumza kwa kujipenda mwenyewe, labda anasifia tajiri yake. Tajiri yake sio kafanya nini? Acha mambo yako bwana, sitaki kunigombanisha na watu.
Nasikia umevunja line wewe na magari mtaani. Umeweka mipaka.
Ah, mna siwezi.
Kama kaa kule tukae huku.
Ah, no. Si mimi si wa mtu wa hivyo. Kwanza mimi dini yangu inanikataza. Dini yangu Islamu inahubiri amani, inahubiri upendo, inamchukia mtu mwenye kuvunja undugu. Mimi siwezi kuvunja undugu. Kwa nini?
Kama ile interview yake kama kuna kitu umempunguza hivi kimtindo.
Mimi siwezi.
Kuna class ulikuwa umemweka afu umemtoa eh.
Na mwanangu sana. Mimi gari yote nikitaka ya juu nampigia wewe, swali unayo mwanangu. Siwezi. Mimi sio mtu wa hivyo, siwezi kabisa. Kwa nini? Mwana hajasema kitu kibaya. Kazungumza, unajua ni kitu kibaya kama utaanza sasa kupingana na mtu na mawazo yake. Yale ni mawazo yake yeye. Mbona mimi nimetoa yangu? Yeye katoa yake. Sasa kwa nini nichukie? Yeye katoa yake kwa mujibu wa yeye anayoyadhani. Umeelewa? Lakini mimi nimeyazungumza kwa mujibu wa dini yangu. Nimewaambia Watanzania.
Maana kwenye interview kasema yule jamaa ndo Chief Godlove Mwaikibete humgusi hata robo.
Kwa nini sasa?
Yaani kaa mita 100 kwenye kila kitu.
Kwa nini? Sasa hayo ni ya kwake yeye, mimi ndio nimesema kwa sababu ana vigezo vyake ambavyo vitumia kuchunguza. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, tuishi kwa kupendana, unaona, kwa kuhurumiana. Pale tunapokosea tunarekebishana. Kurekebishana ni kawaida. Binadamu ameumbwa kukosea, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka msamaha. Kwa hiyo mtu anapoona anakosea unamrekebisha, lakini mwisho wa siku atakuja kujua kweli hapa nilikuwa nakosea na hapa atabaki katika mustakima. Hata anadhani anaofanya anajua anakosea, kwa sababu mwisho wa siku mtu yeyote anaofanya kitu kibaya, unajua kitu kibaya ukikifanya unakijua kwenye moyo.
Nani huyo?
Kwa hiyo hata wakati unafanya hicho Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anadhani hata kama kuna mtu ambaye katika jamii inayozungumza anafanya hicho kitu, anajua kabisa hapa kweli nakosea, lakini tunamwambia kwa Mwenyezi Mungu ajue hili ni baya, ushirikina haufai, abakie kwa Mwenyezi Mungu, atafute kazi ya halali afanye, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atamjalia.
Kwa hiyo hiyo ni general kwa watu wote.
Sasa hii ni general kwa watu wote. Ukijiona wewe unafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza, jitahidi sana tunyoke, tubaki katika mustakima. Si Qur'an inasema ihdina siratal mustaqima, tubaki katika mstari ulionyoka.
Kwa hiyo hapa ina maana ikitokea siku mwanana na Godlove story kama kawa tunazipiga.
Kwani mimi sijawahi kuwa, alafu mimi nimekwambia sijawahi kuwa na ugomvi wa aina yoyote.
Unajua kuonana naye.
Sijawahi kukutana naye. Sina ugomvi na mtu yoyote. Mimi kani kuna sehemu nimekutajia na nimemzungumza mtu. Sijawahi. Yaani wewe mwandishi wa habari unataka ulileta, lakini mimi sijazungumza na mtu yoyote hapa.
Mara mwisho kuongea na Swahili ilikuwa lini?
Swai mwanangu, mimi hata juzi nimeongea naye wakati video yake nimeipandisha, nikamwambia Issa shusha shusha video, mimi siwezi popo.
Kabla ya interview.
Anambia nini tena kakangu? Mimi si nimepost wa Tanzania wao umezungumza nini? Kwa hiyo ni kakangu, kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo alisurrender, kasurrender.
No, haja surrender, aliniambia tunishushe. Labda hakupendezwa. Nikamwambia hamna. Mbona umezungumza vizuri, mimi nataka niwafikishie wa Tanzania. Nadhani tu alivyoona hataki za watu chini. Unajua kuna kitu kikizungumza, ukija kuangalia maoni ya watu unaona maana kama wananishambulia sana. Kwa hiyo utakuja kujua ni kitu kibaya nimekifanya.
Kwa hiyo uliifuta.
Kwa sikuifuta sababu ilikuwa haina kasoro yoyote. Sababu ni kitu alichokizungumza yeye.
Kwa hiyo umeibakisha.
Yaani ni kitu ambacho alikizungumza yeye, mimi nimekifanya kuwapelekea Watanzania.
Alikuwa anazungumzaje? Alikuwa anasemaje clip?
Si ni clip alikuwa anazungumzia kwamba Issa sijui nini alikuwa anazungumza Issa sijui fanyaje.
So mimi ni yeye.
Yes ndio tunafanya na interview.
Na mimi mwandishi wa habari naenda kuchukua contact kama ilivyokuja kuchukua contact kwako.
Okay. Yeah, basi ndio. Ndio hivyo ya.
Kwa hiyo umeibakisha.
Nimebaki. Yupo pale kwenye Instagram yangu, sifutaki kitu.
Umeibakisha.
Na bahati nzuri mimi ni mtu ambaye niko makini sana kuhakikisha kile ninachokipandisha kwenye mitandao ya kijamii nafuata sheria zetu ambazo zimewekwa na mamlaka ya TCRA, sheria ambazo zimewekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria zimewekwa na Instagram wenyewe kwamba tusivuke mipaka ile ambayo mwisho wa siku ni matusi, lakini sio tu matusi, kutoa maudhui ambayo yatamkera mtu mwingine. Kwa najitahidi sana kuweka yale ambayo yako ambayo mtu yote anaweza kaangalia na akaona yamekaa katika hali nzuri.
Kwa hiyo aliomba ishushwe.
Sasa siamini yeye, lakini yeye hana shida. Mwisho wa siku alienda kucomment, tukawa tunataniana na kila kitu kikaenda kiko vizuri sana.
Aliomba mambo yaishe. Anaisa kumbe ana watu bwana.
Mimi nashukuru katika moja ya watu ambao wamekuwa wakiniunga mkono ni jamii yangu nzima, niseme followers wengi wa kwangu.
Ana kijiji.
Na mimi nimekuwa ni mtu ambaye najaribu kuwaelimisha watu kwamba kitu hichi hakifai, kitu hichi kinafaa. Umeelewa eh? Sasa mwisho wa siku naambiaga siku zote watu duniani hapa bana, maisha yetu ni miaka 50 60 tu. Kwa hiyo tunajitahidi kuitengeneza akhera yetu kwa mikono yetu. Mwisho wa siku tutakufa. Lako tunapoondoka duniani lazima tuwe tuna sehemu ya kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu tulifanya hichi, tulifanya hichi, tulifanya hichi. Mwenyezi Mungu alitukataza hichi, tukaacha hichi, tukaacha hichi. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atatubariki. Lakini mimi nawasihi vijana wenzangu tutafute kazi za halali tufanye, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie Yale tunayoyataka, lakini yawe na kheri na sisi Mwenyezi Mungu atujalie. Yale ambayo ni mabaya yote atuepushe nayo, atuepushe na shiriki, atujalie si moyo uwe ni kumwamini Mwenyezi Mungu ndio atupatia, na wala tutafute riziki za halali, tusiwatoe watu katika njia ambazo Mwenyezi Mungu amewanyosha na kuwapeleka katika njia zilizokengeuka.
Hii ni dua nzito kutoka kwako.
Yeah.
Mimi nakushukuru my brother.
Karibu sana Tambuu Motors.
Bwana, ukitaka vita hakikisha una silaha za kupambana, otherwise uwe na backup nyuma ya wafuasi. So wanasema kwamba mtoto kautaka alipopewa tu kaushindwa kuutumia. Mimi nachoka Samal.